Wanyama hao.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Matamshi ya hivi karibuni ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na mtangulizi wake Rigathi Gachagua yanaashiria kusitishwa kwa mashambulizi ya kisiasa kati ya wapinzani hao, katika wakati ambao mwelekeo wa siasa za eneo la Mlima Kenya unaendelea kubadilika. Wawili hao wameacha lugha ghali na kuchukua msimamo wa kutulia zaidi na wenye tahadhari, hatua inayozua maswali iwapo kuna makubaliano ya kimya kimya ya kisiasa yanayoibuka kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Je, kuna handisheki ya kisiasa ambayo ipo njiani kati ya wawili hao? Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Siku alikutumia kunihangaisha mimi.
Viongozi hawa wawili wakuu kutoka eneo la Mlima Kenya, naibu rais Kithure Kindiki na mtangulizi wake Rigathi Gachagua, wamewaacha wengi wakihoji kinachoendelea.
Thirikari ni yetu kana ti yetu?
Katika mkutano na viongozi na wanawake wa ngazi ya mashinani kaunti ya Meru, naibu rais Kindiki alisisitiza azma yake ya kusitisha mashambulizi ya kisiasa dhidi ya Gachagua.
Taki mchezo, lakini apunguze matusi, sijui kiburi, sijui soprano.
Matamshi haya yaja siku tatu tu akiwa nyumbani kwake Irunduni alipomsifu Gachagua na hata kuahidi kumtafuta baada ya serikali ya Kenya Kwanza kupata muhula wa pili baada ya uchaguzi ujao.
Mimi nitatafuta huyo ndugu yangu ndio nione vile nitamsaidia, kwa sababu hata mimi niko na jukumu, kwa sababu ni ndugu yangu.
Kauli hizo zilifuatia matamshi ya Gachagua aliyewaelekeza wafuasi wake kusitisha mashambulizi dhidi ya naibu rais Kindiki na badala yake kuelekeza ukosoaji wao kwa Rais William Ruto.
Hii Kindiki for now, tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida, akija nyumbani tutamkaribisha.
Gachagua pia aliishtumu serikali ya Rais William Ruto kwa kuratibu kampeni ya kumdhoofisha naibu rais Kindiki kisiasa.
Sasa huyu Kindiki amepangiwa. Hii watu ya ODM wanamtukana asubuhi na mapema. Ati huyu Junet anatangaza ati wako na deputy president mwingine na Kindiki yako kwa kiti.
Je, kuna mpango wa kuwaleta pamoja wapinzani hawa kupitia handisheki au ni jitihada ya kujenga umoja wa eneo la Mlima Kenya? Wachambuzi wa siasa sasa wanasema kuwa hatua ya Gachagua ya kunyoosha mkono wa maridhiano inaweza kufungua njia ya muungano wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya, hasa iwapo Kindiki ataendelea kukabiliwa na mabadiliko ya uaminifu wa kisiasa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
So Ruto is under no illusion that he will get Mount Kenya votes. Gachagua has spoiled all that for him. Completely. Mount Kenya is gone. And Gachagua is there to ensure that doesn't change. And he's doing it effectively.
Wachambuzi wengine wanaamini kuwa kinachoshuhudiwa kwa sasa ni usitishwaji wa muda wa mashambulizi ya kisiasa na siyo dalili ya kuhama kisiasa mara moja. Wanaelezea kuwa licha ya kutulia kwa mvutano, Kindiki bado anaunga mkono uchaguzi wa pili wa Rais Ruto na anaendelea kualika viongozi kama Peter Munya na Justin Muturi kujiunga naye.
Mimi nimeona wameanza kufanyiwa madharau. Mimi nataka kuambia ndugu zangu wale wameonyeshwa madharau wakuje tufanye kazi pamoja, tupangane kwa hii serikali, wengine tuwatafutie bendera.
I mean, am I the kind of person that would be going to look for a job from Ruto through Kindiki?
Give it to Gachagua. You can hate him, you can say things about him, but when it comes to mobilizing the mountain against Ruto, he succeeded. And I don't see that changing soon.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa upinzani kutoka eneo la Mlima Kenya wanadai kuwa Kindiki anaweza kuachwa nje ya tiketi ya uongozi mwaka 2027 na sasa wanamshawishi kujiunga nao.
Because his seat is being promised by Ruto to everybody. I don't know, Joho, Wanga. Now the other day I saw Mzee Oburu. I saw him limping on some stage saying, "Hata mimi natosha." Ala, yeah, I wonder now. Now this is the same Kindiki telling us that he can give us jobs.
Wachambuzi wameelezea kuwa hatua ya Gachagua ya kunyoosha mkono wa amani ni mbinu ya kisiasa ili kumwezesha kuvutia wapiga kura wa Mlima Kenya Mashariki bila kuonekana kama anampiga vita kiongozi wao. Wakati huo huo, kupunguza makali ya mashambulizi ya kisiasa, kumpa Kindiki nafasi ya kuwa na mbadala wa kisiasa iwapo hali itamlazimu kufanya hivyo. Daniel Kariuki, KTN.